Leo ikiwa ni siku ya uzinduzi wa albamu ya Jaymelody, tayari Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wamekwisha wasili mahali hapa maeneo ya Warehouse Masaki, baada ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kutangaza siku ya jana kwamba watakuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya Jaymelody, na huenda leo ikawa ni siku rasmi ya Jaymelody kuwapatanisha Alikiba pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba baba lao ambao wamedumu takribani miaka kadhaa kwenye game. Leo rasmi Alikiba na Diamond Platnumz wamekutana kwenye uzinduzi wa album ya J Once Again.
Mimi ni Diamond Platnumz na nikwambie kwamba Jaymelody atakuwa anafanya hafla maalum ya kuwashukuru watu kwa sababu ya albamu yake. Na hiyo album au usiku huo unaitwa Tiba Jaymelody, na niko na tabibu mwenyewe hapa. So tukutane wote tumuunge mkono, album kali, album nzuri, na wote tutakuwa pale, usikose kuja pale.
Bana.
Unajua tuna matatizo ya kimahaba, tututibiwe kwenye mahaba pale. Na tabibu hapa Jaymelody, bingwa kabisa.
Bana. My brother Simba na watu wengine kibao.
Yep, mambo vipi? Nimepata mwaliko kutoka kwa mdogo wangu Jaymelody Star.
Yeah.
Anikoshe sana kwa kweli katika ngoma zake ambazo zimemfanya mpaka sasa hivi amenitega mpaka mimi naenda sasa hivi kuangalia kesho.
Bana.
So yeah, please, nimefurahi sana.
Shukrani pia kangu.
Enjoy, lakini kama ukijua kakako yupo kuangalia pale warehouse.
Shukrani sana. Shukrani sana.
So you guys mnakaribishwa. Christopher Kanzo nitatupia.
Yeah. Nyamwezi.
Nitatupia kwa hiyo karibuni sana warehouse kuanzia saa 2 mpaka majogoo.
Sauti ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ni kwamba siku ya leo imekuwa ni siku yenye furaha kubwa zaidi kwa mashabiki wa mwanamuziki Alikiba pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kukutana kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Jaymelody ambaye amekuja vizuri kweli kweli, hususan kwenye kiwanda hiki cha muziki. Leo hii anakwenda kuwaheshimisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Hii imekuwa ni furaha kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa upande wa mashabiki takribani zaidi ya miaka 20 kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Baada ya siku ya leo Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza. Na nimeona pia baadhi ya wasanii kutoka Kenya akiwemo Khaligraph Jones pamoja na Otile Brown amempongeza Alikiba, lakini pia amempongeza Diamond Platnumz kwa namna ambavyo wasanii hawa kutengeneza ukaribu zaidi katika sanaa ya muziki, lakini pia hii ni njia mojawapo ya kupush muziki wa Bongo Flava kupeleka mbali zaidi, kwa sababu muziki wa Tanzania umeshikiliwa na Diamond pamoja na Alikiba. Wasanii hawa ni mara chache sana kukutana kwenye event kubwa kama hii. Hii ni surprise ya kwanza ambayo imeweza kuleta msisimko wa aina yake, hususan kwa mashabiki wa Diamond pamoja na mashabiki wa Alikiba. Wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz na Alikiba kukutana, hii huenda ikapunguza utamu wa game, kwa sababu Alikiba na Diamond Platnumz kutokukaribiana, hii pia ilikuwa inachangia kuchangamsha muziki uweze kwenda mbali zaidi. Na hayo ni baadhi tu ya maoni ya mashabiki ambao wamecomment sana kwenye ukurasa wa Instagram, lakini pia mara baada tu ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kukutana, wengi wao na hofu kubwa kwamba muziki wa Tanzania huenda ukaenda kudrop baada ya mahasimu hawa wawili ambao wamedumu kwa muda wa takriban miaka 15 wakirushiana vijembe hususani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hayo ni kwa uchache tu ambayo nilikuwa na jaribu kukurudisha katika historia ya mwanamuziki Diamond pamoja na mwanamuziki Alikiba. Kwa maandalizi ya albamu ya Jaymelody, Jaymelody ametamba kwamba albamu yake huenda ikaenda kuuza zaidi kuliko albamu mbili za mwanamuziki Harmonize ambazo ameziachia siku za hivi karibuni. Albamu ya 4 ilikuwa ni Visit Bongo na albamu ya 5 Muziki wa Samia. Sasa Alikiba na Diamond Platnumz wameipongeza albamu ya Jaymelody, wanasema kwamba hii itakuwa ni albamu bora ambayo itakwenda kuvunja rekodi ya albamu ya 5 ya mwanamuziki Harmonize ambayo ameiachia siku za hivi karibuni, na japo haikuwa na mapokezi makubwa tofauti na mashabiki ambao walikuwa na imani kubwa juu ya albamu ya mwanamuziki Harmonize ambayo ameiachia siku za hivi karibuni, takriban kama mwezi mmoja hivi. Hayo pia ni maneno ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa namna ambavyo wameisikiliza albamu nzima ya nyimbo zote za Jaymelody ambazo anakwenda kuzindua leo, lakini pia kwa ajili ya kuziachia kwenye all digital platform kwa ajili ya mashabiki zake, nyimbo hizo zikiwa zimesheheni Waswahili wanasema udambwe udambwe. Waswahili wanasema nyimbo hizo zikiwa zimesheheni udambwe udambwe wa mahaba wa mahaba. Au ni baadhi tu ya comment mbalimbali ambazo wameimwagia sifa albamu hiyo ya Jaymelody, na wanasema kwamba hii huenda ikavunja hata kwenye mauzo ya albamu ya mwanamuziki Harmonize ya Visit Bongo. Na hii ndio furaha kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz baada ya Alikiba na Diamond Platnumz kukutana kwenye uzinduzi wa album ya Jaymelody ambayo leo imezinduliwa kwa mara ya kwanza, na wengi wao na kwa namna ambavyo Alikiba na Diamond Platnumz walivyoachia ujumbe siku ya jana kwenye ukurasa wa Instagram watahudhuria uzinduzi wa album ya Jaymelody. Wengi wao walikuwa hawaamini kutokana na namna ambavyo wasanii hawa mara kadhaa wamekuwa wakiahidi, lakini hawatokee kwenye uzinduzi wa hawatokee kwenye matamasha ya wasanii wengine. Huu ndo ulikuwa wasiwasi mkubwa hususan kwa mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz, na wengi wao wamefurahi namna ambavyo Diamond Platnumz na Alikiba hawakukaa meza moja, walikaa sehemu tofauti tofauti. Story kubwa ni Alikiba na Diamond Platnumz wamekutana kwenye uzinduzi wa album ya Jaymelody kwa mara ya kwanza, na huu ukiwa ni mwaka 2024, jambo ambalo watu wengi hawakulitegemea kama ingeweza kutokea. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaona nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na Alikiba na Diamond Platnumz kumsapoti Jaymelody na wote kukutana sehemu moja ambayo imekutanisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza? Je, unatamani ngoma yoyote ya Alikiba na Diamond Platnumz itoke sasa hivi au ni aje ni aje? Ni hayo tu ambayo yamejiri usiku huu hapa Warehouse Masaki kuhusiana na Diamond pamoja na Alikiba kupamba uzinduzi wa album ya Jaymelody once again. Kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Chao.